Uwezo ulioko ndani yetu uanze kufanya kazi. Uwezo ulioko ndani yetu uanze kufanya kazi. Mwambie Mungu, ninaamini uwezo wako ndani yangu. Nataka huo uwezo uanze kufanya kazi. Uwezo ulioko ndani yako, uwezo wa Mungu ulioko ndani yako, unapoanza kufanya kazi, ndipo utaanza kuona yale yasiyowezekana yanawezekana. Na nimesema ya kwamba kuna mambo ambayo yani hautategemea, hautegemei nje mtu mwingine afanye kwa ajili yako. Inategemea ule uwezo ulioko ndani yako, yale mambo ambayo unataka yatokee, yale mambo ambayo unataka yatendeke, yale mambo ambayo unataka yafanyike kwenye maisha yako, hayategemei uwezo kutoka nje, yanategemea uwezo wa Mungu ulioko ndani yako. Ikiwa ndani yako kuna uwezo wa kiungu, nataka nikuambie kwamba yote yanawezekana. Hata kwenye shida yeye anaweza kukusaidia, kwa sababu ule uwezo ulioko ndani yako ni wa kiungu kamili. Tunataka tumwambie Mungu ule uwezo aliyeweka ndani yetu aanze kufanya kazi. Ule uwezo aliyeweka ndani yetu aanze kufanya kazi. Tunapomwabudu Bwana, jiachilie kwa Bwana. Ukitafakari ukuu wa Mungu aliyeweka uwezo ndani yako, amekuamini kwa kiwango gani? Amekuamini sana sana. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe Bwana, ni wewe, wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe tunakutumaini, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe Bwana, ni wewe,
Ni wewe tunakutegemea, ni wewe, ni wewe Bwana.
wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Mungu ameweka uwezo ndani yako, ameweka uwezo wake ndani yako, ameweka uwezo ndani yako ili siwepo neno lolote lisilowezekana kwako. Ameweka uwezo, ameweka uwezo, na huo uwezo unapoanza kutenda kazi, huo uwezo unapoanza kutenda kazi, uwezo ulioko ndani yako unapoanza kutenda kazi, yako mambo uliona hayawezekani, utaona yanawezekana kwa jina la Yesu. Uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ni uwezo mkubwa. Uwezo Mungu Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa na imani, uwezo wa kuyafanya Kubwa, mambo makubwa mnao, mtayafanya mambo makubwa, kwa sababu imani mkiwa nayo, uwezo ulioko ndani yenu utafanya kazi. Uwezo ulioko ndani yenu utafanya kazi. Uwezo ulioko ndani yenu utafanya kazi. Uwezo ulioko ndani yako ufanye kazi. Uwezo wa Mungu ulioko ndani yako ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi, ufanye kazi. Una uwezo na ndani yako kuna uwezo wa kuleta mabadiliko kwenye familia. Inawezekana kwa akili yako huwezi, lakini nataka nikwambie ule uwezo ambao Mungu ameweka ndani yako ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa, ni uwezo mkubwa. Alisema na ishara hizi zitafuatana nao hao waaminio. Uwezo tunao wa kupambana vita ya kiroho tukashinda. Uwezo tunao, unao uwezo wa kutosha wa kufanya mambo ambayo akili yako kwa kawaida haiwezi. Mungu alijua ya kwamba akili yako haitoshi kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Maarifa yako hayatoshi, elimu yako haitoshi, ufahamu wako hautoshi. Mungu alijua hilo, lakini akaweka uwezo wa kiungu ndani yako ili yale ambayo akili yako imeshindwa yakafanikiwe kwa jina la Yesu. Yale ambayo akili yako haikutosha, mahali ambapo akili yako haikutosha, mahali ambapo akili yako haikutosha, uko uweza, uko uweza, uko uweza. Mwambie Bwana, naomba uweza wako ulioweka ndani yangu uanze kufanya kazi. Ule uweza wako ulioweka ndani yangu uanze kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Yasiyowezekana yanawezekana.